بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'ti Al-Jawad. Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'ti, kadhalika katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Jawad. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: فاسمه تبارك وتعالى المعطي ثابت في صحيح البخاري من حديث معاوية رضي الله عنه. Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'ti limethibiti katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari hapa kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi adhimu, manufaa mengi, yufaqihu fi din, basi atampa ilmu ya sheria. Na ilmu ya sheria fadhila zake ni nyingi mno na utukufu wake ni mwingi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa kweli ndiyo urathi waliouacha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hawakurithisha watu kingine chochote isipokuwa ilmu. Mitume wa Allah wamewarithisha umma wao ilmu, hakuna chochote katika dunia waliorithisha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man yuridillahu bihi khairan. Khairan ikaja nakira, bimaana haikukusudiwa khairi fulani, ili iingie ndani yake chache na nyingi. Na hapa pia imekuja nakira ili kuadhimisha jambo la ilmu na ile khairi nyingi inayopatikana ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wallahu almu'ti wa ana alqasim, na Allah ndiye mpaji, ama mimi nagawa tu. Kwa ikiwa nitampa yoyote nitakayewapa, nitampa kingi, basi ni kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ninayempa kichache ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayetoa, si mimi. Mimi nagawa tu. Na hapa kuna kumrudi yule khariji Dhul Khuwaisira alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam awapa wale anawapendezea Uislamu katika waliosilimu karibuni, akawa awapa zaidi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ya Muhammad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waihak waman ya'dil in lam a'dil, ni nani anayeweza kufanya uadilifu ikiwa mimi sitofanya uadilifu? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa kwake, aslan anayetoa nani? Ni Allah. Yeye atoa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokifanya yeye ni kugawa kile ambacho Allah amemwambia akitoe, hakizidishi wala hakipunguzi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa agawa kile ambacho ameamrishwa kugawa kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tazalu hadhihi al-ummatu dhahirina ala man khalafahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari kuwa kuna pote katika Waislamu litakalobakia imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja katika hadithi nyingi katika lafzi mbalimbali. La tazalu taifa min ummati ala alhaqi dhahirin, kwa kuna kundi katika huu umma ambalo halitawacha kuwa ni shindi katika haki. Na hapa kuna faida nzuri sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno la tazalu, bimaana pote hili lilikuwepo na litaendelea kuwepo, halitawacha kuwepo hili pote katika kila wakati, na watapewa ushindi dhahirina ala man khalafahum, watapewa ushindi juu ya wale wanaowakhalifu. Na ushindi hapa uko kwa namna mbili, imma bilhujjati walbayan, ushindi wa hujja bimaana wao wakawa na hoja zenye nguvu na kuibainisha ile haki, na kadhalika ushindi bisayfi wassinan, ushindi katika jihad fi sabilillah. Na sehemu zote hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa ushindi mja wake katika mojawapo wa sehemu hizi ama kwa pamoja. Bimaana yawezekana kupita kipindi ambacho Waislamu ni madhaifu katika upande wa kupigana vita, lakini katika upande wa hoja bado wao ni washindi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowaeleza wafuasi wa Isa alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa walikuwa ni wachache na walikuwa hawawezi kupiga vita wale waliokuwa na wao katika kufaru wakati ule, lakini Allah akasema faayyadna alladhina amanu ala aduwwihim faasbahu dhahirin. Kwa Allah akawapa wale walioamini nusra na nguvu juu ya wale waliokufuru, wakawa wao ndio washindi, pamoja na kuwa hawakupigana wao vita, lakini walishinda katika upande wa nini? Wa hoja. Wao ndio walikuwa na hoja zilizokuwa na nguvu. Na hili utaliona hata katika asri hii tunaoishi. Tizama mapote yaliyoko katika saha ya watu wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na asli zake. Sababu kuna baadhi ya watu husema kuwa kila mtu aseme kwenye haki mpaka tunchanganyikiwa. La, la, la. Inna lilhaqi nura, haki ina nuru, yajulikana kuwa hii ni haki. Kama vile batil, kila siku utakuwa na maswali wajiuliza, mbona hivi, mbona hivi, mbona vile. Lakini haki ina nuru, yajulikana kuwa hii ni haki, hii inaolinganiwa hapa ni haki. Sasa ni wewe mwenyewe tu, labda hutaki kufuata, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe wachagua kuifuata haki ukiwa waitaka. Ukiwa hutaki utabaki katika batil. Hata yatia amru Allahi wa hum dhahirun, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hiya ar-rihu at-tayyiba, ule upepo mzuri atakaotumiliza Allah subhanahu wa ta'ala fi akhir zaman, ambao utakuwa ni sababu ya kufa kila mja mwema wakati huo, wabakie shirarul khalqi, watu waovu kabisa, Ambao ndio hao wakiondoka kiyama kitasimama, wale watu wa mwisho kabisa. Sababu katika watu waovu aliyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja alitaja watu aina mbili. Akawataja hawa man taqumu alaihim saa, ni wale ambao watakuwa wa mwisho wakifa wao kiyama chasimama. Walmuttakhidhina alqubura masajid, na wale wanaochukulia makaburi ni misikiti, kajenga lile kaburi wakawa wafanya ibada. Hawa ni shirarul khalqi inda Allah, katika watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawesikia mtu yusikia hadithi kama hii kuwa katika watu waovu ni wale wanaochukulia makaburi kuwa ni misikiti, kisha wao wajenga yale makaburi na wafanye ibada katika zile sehemu, kisha waona wao hawamo katika hii hadithi. Ama khurafi wao waona hawamo katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi mlikuwa mnafikiria wakusudiwa nani katika hadithi kama si nyinyi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuelezewa na Allah kwa wahi ashratu saa, kwa alielezewa kuhusu nyinyi ambao mtakuja kujenga kwenye makaburi mkaifanya ni misikiti na mkafanya ibada katika sehemu kama zile. Alikuwa awazungumzia nyinyi, si wengine, si wengine wanaojenga misikiti kwenye makaburi, ni nyinyi ndio mmekusudiwa mnaofanya hivyo. Sasa sijui mtu wa akisoma hadithi kama hizi yajinasua vipi yeye kuwa yeye si katika hawa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja wazi kuwa hawa ni katika shirarul khalq. Turudi hapa. Qala Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, واسمه تبارك وتعالى الجواد، جاء ذكره في الحديث القدسي، حديث أبي ذر رضي الله عنه قال: نجنا لك الله سبحانه وتعالى الجواد، ambalo labeba maana ya mkarimu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, na ni hadithi ndefu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت. الحديث معروف، حديث أبي ذر ndefu. وفي آخره عند الترمذي وابن ماجه، katika riwaya ya Tirmidhi na Ibn Majah mwisho wa hadithi yasema: dhalika bi anni jawadun majidun af'alu ma urid, na hiyo ni kwa sababu mimi ni mkarimu tena mtukufu, nafanya ninachokitaka, kile ninachokitaka mimi nitafanya. Na hapa tupate faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa nini amefanya, kwa sababu kila anachokifanya akifanya kwa hikma na akifanya katika milki yake. Haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini umefanya jambo gani, haulizwi. Na akihukumu Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa nini, la muaqiba lihukmi, haulizwi wala hashauri mtu katika lile jambo analotaka kulifanya subhanahu wa ta'ala. Hashauri kiumbe yoyote, la malaika wala binadamu wala majini, hashauri yoyote. Anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala atakifanya. Af'alu ma uridu, nafanya ninachokitaka. Tizama, kuna hadithi inayotaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuahidi moto na pepo kujaza. Ama moto ataukanyaga Allah subhanahu wa ta'ala mpaka utasema qat qat, kuwa umetosheka. Ama pepo, kwa sababu watakaoingia peponi ni watu wachache, pepo itabakia na nafasi kubwa sana. Msiwasikilize wale wajinga wanaofanya dhihaka na watu wakifanya ibada, waambia nenda bwana, pepo ishajaa. Nani anakuambia pepo haijaa? Pepo haijai kwa sababu watu kama nyinyi mnaofanya istihza na dini ya Allah. Pepo haitojaa. Allah subhanahu wa ta'ala ataumba waja wake ambao hawajawahi kuiona dunia wala hawajafanya amali yoyote, kisha waingize peponi.
Waijaze ile pepo. Sasa hapo mwanamtu anaweza kuuliza, sasa waumbwa tu waingizwe peponi. Allah ataka kukuonyesha wewe na mimi kuwa hii pepo hukuingia wewe kwa amali yako, umeingia ndani yake kwa rehema zake na fadhila zake. Amuingiza anayemtaka yeye pale ndani kwa fadhila zake, si kwa sababu ya amali zako. Usione kuwa zile amali umezifanya wastahiki kwa kufanya amali hizo pepo, sababu lau kama Allah ataamiliana na sisi kwa uadilifu wake, hakuna atakayefaulu, tutaangamia sote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aamiliana na sisi kwa fadhila zake. Unajua kuna uadilifu na fadhila. Akiamiliana na sisi kwa uadilifu, bimaana aisabu kila kubwa na dogo. Rahamkallah, alihesabu kila kubwa na dogo. Usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aamiliana na wewe kwa uadilifu wake, kwa sababu akiamiliana na wewe kwa uadilifu basi utaangamia. Lakini aamiliana na wewe kwa fadhila na rehma zake, hapo basi atakurehemu na kwa fadhila zake akutie peponi. Hakuna anayeingia peponi kwa amali yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba kama wala anta ya Rasulullah, qala wala ana. Hakuna anaingia peponi na amali yake mpaka ufinikwe na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuingiza peponi kwa rehma zake, si kwa amali. Kwa hizi amali unazozifanya wewe ni kuwa wajipendekeza kwa Mola wako ili akurehemu, ili akufadhili. Kwa ukiwacha amali, basi wewe mwenyewe umejichagulia sifa nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni azizun dhuntiqam, kwa sababu ana sifa za huku za fadhila na ukarimu, na pia jua kuwa Allah ana sifa nyingine kuwa Allah ni aziz, mwenye nguvu, tena alipiza na kuwaadhibu wanaomuasi subhanahu wa ta'ala. Qala af'alu ma uridu a'ta'i kalamun wa adhabi kalamun, vipaji vyangu ninavyovitoa na vitoa kwa neno tu, na adhabu yangu pia ni kwa maneno tu. Inma, maana yake nini maneno? Inma amri li shay'in idha aradtuhu an aqula lahu kun fayakun, jambo langu mimi nikilitaka nasema tuliwe na litakuwa kama ninavyotaka. وكذلك ورد في حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جواد كريم. فتاج جواد كريم يستحي من العبد المسلم أن يمد يديه إليه ثم يقبضهما من قبل أن يجعل فيهما ما سأله. Allah aona haya mja wake Muislamu anyanyua mikono yake kwake, amuomba kile anachomuomba, kisha afunge mikono yake kabla hajamwekea kile anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala aona haya kwa mja wake, kwa anachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Rawahu Abu al-Qasim ibn Bishran fi al-Amali وفي إسناده ابن لهيعة وفي كلام معروف وبقية رجاله ثقات. Na Sheikh hapa chini ameeleza amfanya tahqiqi hizi hadithi tarjelea. وفي حديث طلحة بن عبيد الله ابن كريز مرسلا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جواد يحب الجود، الله ni mkarimu au penda ukarimu, ويحب معالي الأخلاق، na Allah apenda tabia nzuri tukufu, apenda kwa waja wake wawe na tabia njema, tabia nzuri. Wayakrahu safsafaha, na Allah hapendi bali achukia tabia duni, tabia mbovu mbovu, hazipendi hizo. Rawahu Abu Ubaid fi Fadail al-Quran al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman wa ghayruhuma. Wal-Mu'ti, katika kueleza maana ya majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh akaanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'ti. Maana ya Al-Mu'ti, qala المتفرد بالعطاء على الحقيقة, Ni yule ambaye ni peke yake katika kutoa vipaji vile anavyowapa waja wake kwa uhakika. Bimaana hata mja akikupa, amekupa kwa kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetoa kwa uhakika nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote katika waja wake. La mani'a lima a'ta, hakuna anayeweza kuzuia ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa mja wake, hakuna anayeweza kuzuia. Wala mu'tiya lima mana'a, na hakuna mwenye kuweza kukupa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekunyima. Ata'uhu subhanahu kalam wa man'uhu kalam, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa kutoa kwake ni kwa maneno haya na kunyima kwake ni kwa maneno. Anapotaka jambo lolote lile aliambia liwe na likawa. Wa kullu ma bil ibadi min ni'matin fahiya min mannihi wa ata'ihi subhanahu. Na kila ambacho waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanacho katika neema, basi ni katika vipaji vyake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewapa. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'a ata'uhu al-ibada kullahum, vipaji vyake vimewaenea waja wake wote. Hakuna mja yeyote ambaye aishi bila ya neema za Allah. Mu'minahum wa kafirahum, zimewaenea waumini na makafiri. Hata wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala pia waishi kwenye neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Barrahum wa fajirahum, wema katika wao waovu. Hadha fi dunya, hapa duniani Allah waneemesha wote. Amma yawm alqiyama fakhassa bihi awliya'ahu almu'minin, ama siku ya kiyama hizi fadhila zake amewahusisha waja wake waumini peke yao. Qala ta'ala kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik, wote hao tunawakunjulia, hawa na hao, waumini na makafiri. Allah wakunjulia katika neema za Mola wako, wote tuwakunjulia. Wama kana ata'u rabbika mahdhura, wala neema za Mola wako hazizuiliki bwana. Allah akitaka kumneemesha mja wake huwezi kuzuia bwana, hazizuiliki hata ukapiga kelele. Allah akimneemesha mja wake huwezi kuzuia. Na ili utaliona katika mambo ya kidunia tu, kuna watu Allah awafungulia katika dunia, subhanallah, awafungulia kuwafungulia kabisa. Yani kuna watu katika dunia Allah amewapa vingi sana, mpaka ukamhusudu pia wewe hasidi, ukamhusudu huwezi kuzuia chochote, hata ukamhusudu. Kwa nini? Kwa nini? Kuna watu wengine, yule kwa nini, yule kwa nini, sema mpaka uchoke, yuwazidi kupewa, Allah azidi kumfungulia, huwezi kuzuia. Na katika neema pia za kidini, Allah akimfungulia mja wake, kwa mfano katika ilmu ya dini, hata ukasema nini wewe, atafunguliwa, atafunguliwa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, subhana man allamahu hadha ar-rajul. Nenda kasome tarjama Sheikh al-Islam uangalie namna gani Allah amemfungulia katika ilmu Sheikh al-Islam, kiasi cha kuwa watu wa bid'a wamhusudu mpaka ashakufa leo, karne ngapi zimpita mpaka leo. Hakika Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah utawasikia mpaka leo ashakufa bwana, hayuko tena duniani. Karne zimepita nyingi, karne 7 zimepita na bado jamaa wamhusudu tu. Si mashia, si makhurafi kutupa pipani, si nani, si mu'tazila, si jahmiya, taja utakayotaja. Wote hawa wakikaa tu ni kama jinamizi mbele yao, yani wamkumbuka Sheikhul Islam, lazima watamtaja, watamtukana, kwa maneno yao onyesha mahasidi kwa ile ilmu Allah aliyomfungulia. Kwani ilipungua? Bali ilmu yake mpaka leo watu wafaidika nayo.
Hivi leo tumekaa kwenye darasa hapa tumtaja, hatujui, hatuhusiani naye, lakini tumtaja mpaka leo rahimahullah. Na tukimtasema rahimahullah rahmatan wasi'a. Na Sheikh ulislam wajua hakuzaa, hakuwa na mtoto. Ibn Kathir alipomueleza mwalimu wake akataja kuwa alikufa Sheikh ulislam rahimahullah ta'ala wama taraka waladan, hakuacha nyuma mtoto, lakinahu taraka ummatan tad'u lahu, amewacha umma mzima wamuombea yeye dua rahmatullahi alayhi, umma mzima kwa ile ilmu aliyoibakisha katika huu umma rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa Allah akimfungulia mja wake katika neema yoyote ya kidini ya kidunia, hakuna anayeweza kuizuia, ni fadhila zake humpa amtakaye. Yakhtassu birahmatihi man yasha, humkhusisha rehema yake yule anayemtaka yeye subhanahu wa ta'ala. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, angalia vipi tulivyowafadhilisha baadhi ya wao kuliko wengine katika hii dunia. Wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, na hakika akhira ni yenye daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi. Yani kule fadhila hizo atawahusisha nazo nani? Waumini. Waqala ta'ala قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Waambie waulize ni nani aliyeharamisha pambo lake Allah subhanahu wa ta'ala aliyewatolea waja wake na riziki zilizokuwa nzuri nzuri, nani aliyeharamisha? Nani aliyesema ni haram? Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm alqiyama. Kwa asli ya hivi vitu vizuri vizuri na vyakula vizuri na vinginevyo ni vya wale walioamini hapa duniani. Kwa hivyo kufar kwani hawapati hizi fadhila? Wapata, si hapa duniani, lakini kumbe si haki yao. Bimaana wewe ukiwa wala riziki ya Allah hapa duniani una wajibu wa kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa humwabudu Allah, basi ile riziki unaokula sawa waila, lakini ujue waila utakwenda kuadhibiwa kwa ajili yake. Na ndio maana hapa Allah asema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, pamoja na kuwa si wengine pia wala katika kufara, akasema khalisatan yawm alqiyama, ama siku ya kiyama wao peke yao. Hapa duniani na nyinyi kuleni kufar, lakini mjue mnachokula nitawaadhibu nacho, sababu nyinyi mwala kisha muniabudu mimi. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya'lamun. Namna hiyo Allah apambanua aya zake kwa watu wenye kufahamu na kuwa na elimu. Waljawadu maanahu, hiyo ni maana almu'ti. Aljawadu maanahu kathiru al'ata, mwingi wa kutoa. Aljawad, mwingi wa kuwapa waja wake. Alladhi amma bijudihi jamia alkainat, kwa kule kutoa kwake kumeenea vyote alivyoviumba katika viumbe vyake. Wamalaaha min fadlihi wa karamihi wa ni'amihi almutanawwi'a, akavijaza viumbe vyake katika fadhila zake mbalimbali na ukarimu wake mbalimbali na neema zake aina mbalimbali. Fala yakhlu makhluq min ihsanihi tarfat ain, hakuna kiumbe chochote ambacho hata kwa upepesi wa macho chaishi kiumbe kile bila ya wema wake Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala hapa asema wa akhbarahu, yani al-insan, Allah akampa habari huyu mwanadamu fi ahdihi annahu ajwadul ajwadin, kuwa yeye ni mkarimu kuliko mkarimu yeyote, wa akramul akramin wa arhamur rahimin, kuwa yeye ndio mwenye rehma juu ya wote wenye huruma, wa annahu sabaqat rahmatuhu ghadabahu, na kuwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala zimetangulia ghadhabu zake, wa hilmuhu uqubatahu, na upole wake umetangulia kuadhibu kwake, Wa afuhu muakhadhatahu, na msamaha wake umetangulia kupatiliza kwake. Wa annahu qad afadha ala khalqihi an-ni'ma, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafunika waja wake kwa neema zake. Wakataba ala nafsihi arrahma, na akajiwekea nafsi yake, akajilazimisha nafsi yake mwenyewe kuwarehemu waja wake. Kataba ala nafsihi arrahma. Wa annahu yuhibbu al-ihsana wal-juda wal-ataa wal-birr, na Allah subhanahu wa ta'ala apenda wema, apenda ukarimu, apenda kutoa, apenda kuwafanyia wema waja wake. Wa anna al-fadla kullahu biyadihi, na kuwa fadhila zote ziko katika mikono yake. Wal khaira kullahu minhu, na khairi yote yatoka kwake. Wal juda kullahu lahu, na vipaji vile anavyovitoa Allah subhanahu wa ta'ala vyote ni vyake yeye. Wa ahabbu ma ilayhi an yajuda ala ibadihi wa yuwassi'ahum fadla, na kile kinachopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa awape waja wake na awaenezee fadhila zake. Wayaghmurahum ihsanan wajudan, awafunike kwa wema wake na ukarimu wake. Wayutimma alaihim ni'matahu, na atimizie neema zake. Wayudha'ifa ladayhim minnatahu, awape zaidi na zaidi fadhila zake waja wake. Wayataarrafa ilayhim biawsafi wa asma'i, wayatahabbaba ilayhim bini'amihi wa alaihi, na kadhalika ajijulishe kwa waja wake kwa sifa zake na majina yake, na pia Allah ajipendeze kwa waja wake kwa kuwapa neema aina mbalimbali. Bimaana Allah atupa neema ili sisi tumpende yeye, tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa aljawadu lidhatihi, Allah ni mkarimu kwa dhati yake. Wajudu kulli jawadin khalaqahu Allah wa yakhluquhu abadan aqallu min dharratin bilqiyas ila judihi, na ukarimu wa kila mkarimu wa kila kikarimu alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah huumba daima hivi vikarimu vinavyotoa, ukipima na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni chini ya mdudu chungu, si chochote tena. Falaysa aljudu ala al-itlaqi illa huwa, hakuna ukarimu ala al-itlaq isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkarimu. Wajudu kulli judin famin judihi, na ukarimu wa kila kinachokuwa na ukarimu ni kutokamana na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahabbatuhu liljudi wal-i'ta'i wal-ihsani wal-birri wal-in'ami wal-ifdali fawqa ma yakhturu bibali al-khalqi au yaduru fi awhamihim. Na Allah kule kuupenda ukarimu na kutoa na kuwafanyia wema waja wake na kuwaneemesha na kuwafadhili waja wake ni juu ya kila kinachopita katika akili ya viumbe vyake. Wa huwa aljawadu lidhatihi, Allah ni mkarimu kwa dhati yake. Kama annahu alhayyu lidhatihi, kama vile yeye yuko hai kwa dhati yake. Alalimu lidhatihi, as-sami'u albasiru lidhatihi, fajuduhu alali min lawazimi dhatihi. Kwa hivyo ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni katika vile vinavyolazimiana na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walafu ahabbu ilayhi min al-intiqam, Allah msamaha kwake yeye wapendeza zaidi kuliko kumlipiza yule mja wake na kumadhibu. Warahmatu ahabbu ilayhi min al-uquba, na rehma kwake yeye yapendeza zaidi kuliko kuadhibu. Walfadlu ahabbu ilayhi min al-adli, na kuwafadhili waja wake kwapendeza zaidi kwake yeye kuliko kuamiliana na wao kwa uadilifu wake. Sababu akiamiliana nao kwa uadilifu wake, kuwa kila walichokifanya awalipe nacho, hakuna atakayesalimika, hakuna atakayesalimika. Lakini Allah aamiliana waja wake kwa nini? Kwa fadhila, kwa msamaha, kwa kuwapa, kwa ukarimu. Wal ata'u ahabbu ilayhi min al-man', na kutoa kwake kwapendeza zaidi kuliko kuzuia. Na maneno haya ya mwisho aliyotaja Ibn Qayyim yatia moyo kwa kila anayemuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Jua kuwa Allah kutoa apenda zaidi kuliko kuzuia, na akizuilia neema asikupe, basi kuna hikma kubwa ndani yake, kwa sababu akutakia kheri wewe mja wake. Pengine angekupa katika ile neema unayoitaka, labda ingelikuwa ni sababu ya wewe kupinda na kupotea, akakuadhibu siku ya Kiyama.
وقال رحمه الله تعالى وأنه سبحانه يحب من عباده أن يؤملوه ويرجوه ويسألوه من فضله. Na Allah apenda kwa waja wake wamtarajie, wamtaamalie, yani wamtarajie Allah subhanahu wa ta'ala na wamuombe katika fadhila zake. Li'annahu al-maliku al-haqqu al-jawad, sababu yeye ndiye mfalme, yeye ndiye haki, yeye ndiye mkarimu. Ajwadu man suila, yeye ndiye mkarimu zaidi katika wale walioombwa. Wa awsa'u man a'ta, na yeye ndiye anayekunjua zaidi katika wale wenye kutoa. Wa ahabbu ma ila aljudi wa ahabbu ma ila aljawadi an yurja wa yu'ammal wa yus'al, na kinachopendeza zaidi kwa huyu aliyemkarimu ni kuwa atarajiwe, watu wamtarajie yeye, wamuombe. Wa fil hadithi man lam yas'al Allah yaghdab alayhi, yule asiyemuomba Allah, Allah humghadhibikia, Allah humkasirikia. Kinyume na baadhi ya sufia wanavyosema kuwa ilmuhu bihali yughnini an suali, kule Allah kuwa iwajua hali yangu basi yatosheleza, haina haja nimuombe yeye, iwajua hali yangu, kwa hivyo angalie mwenyewe atanipa nini, mimi simuombe. No. Kisha wakamsingizia maneno Ibrahim alayhi salam kwa alipokuwa yuwatupwa ndani ya ule moto, Jibril akaja akamwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala akunusuru akuhifadhi. Asema Ibrahim akamwambia Jibril, ilmuhu bihali yughnini an suali. Si kweli, haya maneno ya makhurafi yatunga. Maneno ya kweli ni hadithi ya Ibn Abbas aliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalahu Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, وقاله محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه حينما قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. هي حديث صحيح. Ametajwa hapa Ibrahim kuwa alimuomba Allah akisema hasbunallah wa ni'mal wakil, akataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtosheleze, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa kutoka na ule moto. Kwa usipomuomba Allah, Allah yuwakukasirikia. Na katika waja wawili anayemuomba Allah na asiyemuomba Allah, asiyemuomba Allah ana kibri, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Usipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe una kibri, wewe wajiona umetosheka. Allah ataka kwetu sisi tumuombe. Binadamu usimuombe, hapendi kuomba. Binadamu ukimuomba utamuudhi. Usimuombe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa. Ama binadamu ukimuomba leo, kesho ukimuomba, kesho ukimuomba, mwisho yuachoka. Ndivyo alivyoumbwa yeye. Wa uhdhiratil anfus shuh. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada kumuomba. Na hao watu wa ajabu sana. Allah hawamuombe lakini waomba maiti. Angalia pumbavu sana watu. Allah hawamuombi lakini akienda kwa maiti pale, naomba no maiti bwana. Maiti wenda kumuomba, waacha kumuomba yule aliyemuumba huyo maiti. Alikuwa hana uwezo wewe ya kukupa wewe akiwa hai, atakupa wewe baada ya kufa. Wenda kumuomba maiti bwana. Ah. Tena waomba kwa khushuu kweli kweli bwana. Kisha ukijiwa ukiambiwa muombe Allah, ilmuhu bihali yughnini an suali. Wewe kidungu Maria nini? Vipi wewe? Wallahi hawa watu shekhe waudhi roho kwa ule ujinga wanaoufanya. Usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini umuombe maiti. Sasa hii mizani gani ambayo mwatumia? Sallallahu alaihi wasallam. Wakati huu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, man lam yas'alillah yaghdab alayhi, usipomuomba Allah yukughadhibikia. وقال رحمه الله تعالى ولو لم يكن من تحببه إلى عباده وإحسانه إليهم وبره بهم إلا أنه خلق لهم ما في السماوات والأرض وما في الدنيا والآخرة ثم أهلهم وكرمهم وأرسل إليهم رسله وأنزل عليهم كتبه ثم أهلهم Thumma ahalahum wa karramahum wa arsala ilayhim rusulahu wa anzala alayhim kutubahu wa shar'a lahum shara'i'ahu wa adhina lahum fi munajatihi kulla waqtin aradu. Asema lau kama hakuna katika Allah kujipendekeza kwa waja wake isipokuwa ule wema wake anaowafanyia waja wake, kuwa yeye ndiye aliyewaumbia vilivyomo mbinguni na ardhini, vilivyoko katika hii dunia na akhira, kisha akawakirimu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwatumilizia mitume wake na akateremsha vitabu vyake, akawekea sheria, kisha akawapa idhni ya kumuomba wakati wowote wanaotaka. Hukuwekea wakati maalum kumuomba Allah, kwa usimuombe hapa hapo usimuombe, la, wakati wowote unaotaka muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Milango iko wazi ya kuomba, amekufungulia milango ya kumuomba wakati wowote. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. وكتب لهم بكل حسنة يعملونها 10 أمثالها إلى 700 ضعف إلى ضعف كثيرة. Kisha akawaandikia kwa jema moja wanalolifanya mara 10. Hakuna jema lalipo kwa jema, bali jema lalipo kwa mara 10 mpaka mara 700, bali mara nyingi zaidi. Wakataba lahum bisayiati wahida, na kosa wakilifanya laandikwa lile lile moja. Fa intabu minha mahaha, wakitubia alifuta, tena si kulifuta tu, wa athbata makanaha hasana faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, kisha badala ya lile ovu alilolifanya aeka jema badala yake. Si ashatubia, weka alifanya njema, la geuzo la wajema. Kuna ukarimu wataka zaidi ya huu? Wa idha balagha dhunubu ahadihim anana as-samai thumma astaghfarahu ghafara lahu, na madhambi ya mmoja wao hata yakifika kilele cha mbingu juu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala ukamwomba maghfira akusamehe. ولو لقيه بقراب الأرض خطايا ثم لقيه بالتوحيد لا يشرك به شيئا لأتاه بقرابها مغفرة. سبحان الله. Aje mtu na madhambi mfano wa hii ardhi, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam au alivyoeleza Allah katika hadith qudsi subhanahu wa ta'ala, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, mfano wa hii ardhi umejaza madhambi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, ukakutana na mimi hunishirikishi na chochote wewe, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamee madhambi yote uliyofanya. Kuna mkarimu zaidi ya huyu? Na hii yaonyesha umuhimu wa tauhid. Umuhimu wallahi, hizi fadhila za tauhid ukizisoma za kupelekea wewe kuona kuwa tauhidi ndiyo jambo ambalo latakana lipewe kipaumbele katika kila nyanja. Tauhid, tauhid, tauhid. Ikiwa hii ndio fadhila yake, neema, alhamdulillah. Wa shar'a lahum at-taubata al-hadimata lidhunub, akawaekea tauba ambayo yavunja madhambi yote. Fawafaqahum lifi'liha, kisha akawapa tawfiq, akawafikisha kutubia kwake, ni yeye ndiye alifanya. Thumma qabilaha minhu, kisha baada ya kuwa ni yeye alimpa tawfiq, kisha akaikubali pia hiyo tauba. Washaraa lahum alhajj alladhi yahdimu ma qablahu, akawekea ibada ya haji ambayo yafuta madhambi yote yaliyopita. Fawaffaqahum lifi'lihi wakaffara anhum sayiatihim bihi, akawafikisha kuifanya ibada ya haji, kisha akawasamea madhambi yote kwa kuifanya ibada ya haji. Wakadhalika ma shara'ahu lahum min at-ta'ati wal-qurbat, aina mbalimbali alizoziweka katika sheria zake katika ibada mbalimbali na njia mbalimbali za kujikaribisha na yeye. Wa huwa alladhi amarahum biha, na aliwaamrisha hizo ibada nani? Ni yeye Allah. Wa khalaqaha lahum, akawaumbia yeye. Wa atahum iyaha, kisha akawapa hizi taa aina mbalimbali, akawapa wakawamtia Allah subhanahu wa ta'ala. Warattaba alaiha jazaaha, kisha akaweka malipo, awalipe pepo. Subhanallah, kwa jambo ambalo yeye ndio alikuwafikisha. Faminhu sababu wa minhu aljaza, sababu yatoka kwake na malipo pia yatoka kwa yule yule. Wa minhu tawfiq, bali na tawfiq pia ipata kutoka kwake. Wa minhu al'ata'u awwalan wa akhiran, na kutoka kwake ndio vipaji mwanzo na mwisho.
Wa hum mahallu ihsanihi kullihi minhu awwalan wa akhira, na hawa waja wake ni sehemu ambayo Allah hufanya wema wake juu yao mwanzo mpaka mwisho. Kisha sikiliza hapo, sema wa a'ta 'abdahu al-mal, Allah akampa mja wake mali. Waqala, kisha akamwambia shika hizi, taqarrab bihadha ilayya, chukua hizi mali jikaribishe kwangu mimi na hizi mali. Aqbalhu minka, na mimi nitakubali kile unachokifanya, nitakulipa. Falabdu lahu walmalu lahu wathawabu minhu, mja ni mja wake, mali ni yake, lakini thawabu yatoka kwake subhanahu wa ta'ala. Fahuwa almu'ti awalan wa akhiran. Ya laiti ingelikuwa mtu akiruzukiwa mali azingatia haya maneno, kuwa Allah ndiye aliyempa na amempa kwa sababu amtakia kheri, aitoe katika njia ya Allah, na si kutoa yote basi. Wala hakukwambia uitoe yote, hakukwambia uitoe yote. Ikiwa ni katika zaka ikachukuliwa 2.5% peke yake, kisha iliyobakia yote yako, yote iliyobakia yako. Wewe toa 2.5 tu katika 100, toa 2.5. Hiyo 90 na yako mwenyewe, hiyo chukua wewe, Allah subhanahu wa ta'ala nikuachie. 97.5 yako wewe, wewe watoa 2.5. Kuna wengine pia hii bwana nataka kuitoa bwana. Unani wewe, mbona mshamba? Kitu kidogo tu toa tu, na tena basi watoa walipo thawabu na yule aliyekupa, na wewe ni mja wake. Na katika njia za kheri pia fanya kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Usitoe mali yako yote. Wewe huwezi kuwa kama Abubakar bwana, huwezi bwana, usijifanye ati mimi kama Abubakar Siddiq. Wewe huwezi kuwa kama Umar kutoa nusu ya mali yako, huwezi. Allah hakukalifisha hivyo, hakukwambia wewe toa mali yako yote, hakukwambia hivyo. Wala hakukwambia toa nusu ya mali yako, 2.5%, hii ni ya wajibu. Ile nyingine wataka kheri zaidi, toa. Hutaki bwana, ni wewe mwenyewe, sio umechagua kwa mimi sitoi, mimi sitoi. Akajiwa na jamaa msikitini, bwana bili ya msikiti kidogo, msikiti utakatoa moto. Nyi Waislamu mwapenda kuomba kweli. Salala basi hivyo taratibu baba, hii ni kheri yako wewe, wapi wao watoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waona uzito kumpa yule anayekuja kwako katika njia ya kheri, wakati yule aliyekupa Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali sadaka yako unaitoa na atakulipa. Bali subhanallah, wama tunfiqu, kile unachokitoa min khairin fahuwa yukhlifuhu, Allah subhanahu wa ta'ala akupa badala yake. Si usifikirie ukitoa ndo akupa badala yake. Wa huwa khairur raziqin. Hii ni ahadi. Bali kwa subhanallah, Allah kwa rehma zake kila siku ikipambauka, ilijua mnaliona latoka, atuma malaika wawili, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Yule malaika amewekwa special, kazi yake kumuombea dua anayetoa, kwa yule anayetoa mpe badala. Lakini pia akamweka malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafan, yule anayezuia kutoa kile ambacho ni wajibu kwake yeye kukitoa, basi angamiza mali yake, mali yake iangamize. Ndio aje kuona mtu ghafla bwana, huyo yuenda, huyo yuenda, kunani? Kumbe kuna matatizo katika hili. Jamaa akimbia zaka kuzitoa ambazo ni za wajibu. Sisi tuzungumzia hapa sadaka, ikiwa mtu anataka kutoa atatoa sadaka, si wajibu. Lakini kuna wale ambao hata ile ya wajibu pia azuia atoe. Hapa ndio kwenye matatizo, matatizo makubwa yako hapa. Ikiwa wewe umeamua kwa mfano, mimi sadaka sitoi, lakini zaka nitatoa, utakulaumu? Shauri yako mwenyewe, ni mali yako, lakini zaka ni wajibu kuitoa. Kwa kile ambacho ni wajibu kukitoa ukitoe. Kwa mfano nafaka ya mkeo na watoto wako ni wajibu, sio? Hii lazima utoe, usifanye ugumu bwana. Kuna watu subhanallah hawana tofauti na wale wasiokuwa nacho. Wallahi mtu aweza kuwa amefunguliwa katika dunia Hata ukija ukijua kuwa huyu ankufa siku hiyo, bwana alikuwa na kadha, alikuwa na huyu mbona alikuwa vile abeba chumvi kwenye gari na sukari na mtele, watu weka stoeka kwenye gari, mwacheka. Watu wafanya hivyo. Kuna watu hufanya mambo kama haya. Mtu weka sukari ndani ya gari yake nyuma na chumvi, akiambiwa na mke chumvi mkusha, juzi sina leta, asubiri nitakwenda kununua, nitaangalia angalia kama nitapata nitakwenda nitakuletea. Kisha enda nyuma ya gari yake afungua hivi, atoa kipakiti kimoja cha chumvi hivi, aja nacho, basi hiki ninafanya bidii na kipate. Anazo lakini tabu tu. Sasa ukifikia wewe waishi hivi, salala, fikia hivi bwana, watu wako wa nyumbani pia bwana wawabakhili namna hivyo. Wewe sasa una raha gani kuwa na senti? Ya akhi, Allah yuwapenda. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ya akhi, usifanye israf, lakini ionekane ile athari ya neema za Allah juu yako bwana. Si watu wa nyumbani wenyewe unazo wapata dhiki, kama baadhi ya wanasiasa kitoka nje, mimi sijakunwa bwana, sijakunwa chai, shika shika. Lakini watu wake wa nyumbani kule balaa, ukiwaangalia wako hali taabani, ni zile za kujionyesha ndo watazitoa. Makosa tuache haya, maana ukizungumza mfano hayo mingi, lakini twasema ikiwa Allah amekupa basi tumia zile neema bila ya israfu, usizuie sana, utakufa. Nisimuona tena hasa siku hizi watu wafa ovyo ovyo tu, ghafla mtu ankufa, hiyo mali wafikiri sema nataka senti zangu nde nazo, hamna chochote, uenda peke yako kaburini. Sasa wale warithi wale tena, huwa ukifa wewe mtu kama wewe mgumu ukifa, wale warithi sema alhamdulillah, mwanzo tunaenda Dubai vacation, maana kulikuwa na dhiki, watu waanza enda za Dubai, tikiti hizo zote zishachomwa, na we mwenyewe pengine ile umra huendi. Kuna watu hata haji na umra hawajenda, wala haiko kwenye akili yake. Kila siku najipanga, nafikiri mwaka huu inshallah, mwaka huu nitakwenda. Ikifika ona do, kuna biashara fulani pale nitaikosa, kuna biashara fulani nitaikosa, mwakani inshallah. Si ni faradhi aweza kufanya wakati wote? Nasikia maswali kama hayo. Aweza kufanya wakati wote, basi mwakani inshallah. Mwakani aje kusikia bei mpanda. Mpanda sana hii. Wacha mwakani nitajipanga. Ndio maisha yaenda hivyo. Sasa ya nini kuwa na senti kama wewe ni mtu wa aina hiyo? Tusiingilie sana jamaa wengine tunaona na huyu anikusudia mimi, sijui yoyote katika hao. Nataja tu mimi kwa ujumla. Kama wewe una kofia ya kutosha vaa. Watu waambie hivyo. Wewe ukiona ile kofia ya kutosha yako, vaa tu. Uendelee kwenda mbele. Na usema maneno yule, wewe ukiona maneno yangu ninazungumza hapa yafanana na wewe ulivyo, si ubadilike? Kwa nini ujitie dhiki? Yule anikusudia yule, yule anikusudia nani? Siku moja amezungumza kuhusu riba kwenye khutba, hata sijui bwana. Wallahi tena kuna jamaa mmoja jamaa, wewe bwana unikusudia mimi. Kumbe wala riba. Nilikuwa sijui basi. Sijui, unajua saa nyingine anazungumza maneno mtu basi akawa yale mambo yuyafanya akaona umemkusudia yeye. Wewe kama unayo kwa mfano, badilika. Badilika uache. Kama huna alhamdulillah, endelea kwa hivyo hivyo. Namalizia. Fakaifa la yuhabbu man hadha sha'nuhu, kwa nini asipendwe yule ambaye yuko hivyo, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kaifa la yastahi al-'abdu an yasrifa shay'an min mahabbatihi ila ghayri wa man awla bilhamdi wath-thana'i wal mahabbati minhu. Na vipi mja asione haya kupeleka chochote katika mahaba kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah ndiye huyu anayemfadhili kwa haya yote? Na nani ni aula zaidi kusifiwa na kupendwa zaidi yake Allah? Waman aula bilkarami waljudi walihsani minhu, na ni nani aula zaidi kwa ukarimu na wema kuliko yeye? Fasubhanahu wa bihamdihi la ilaha illa huwa alazizul hakim. Maneno Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi hapa. وينبغي للعبد وقد عرف فضل الله وجوده وعطاءه وأن العطاء أحب إليه من المنع. Na mpasa mja ambaye ashajua fadhila za Allah na wema wake na vipaji vyake, Na kuwa kutoa kwake kwa penda zaidi kuliko kuzuia. Wal afwa ahabbu ilayhi min al-intiqam, na msamaha kwake yeye wapendeza zaidi kuliko kumwadhibu mja wake na kumlipiza. Ikiwa shajua hayo, an la yata'arrada lighadabihi subhanahu bifi'li masakhitihi wartikabi manahihi, basi mja asijiweke katika hali ambayo ataghadhibikiwa na Allah kwa kufanya mambo yanayomkasirisha Allah na kufanya aliyokataza Allah. Fa inna man fa'ala dhalika faqad istad'a min al-jud al-karim khilafa ma huwa mawsufun bihi min al-jud wal-ihsan wal-birr. Mwenye kufanya hivyo ni kama ataka kwa yule aliyemkarimu aamiliane naye kwa kinyume ya hivyo. Naelewa kuwa pia zile sifa za kinyume hivi kuwa yuadhibu yote anazo Allah subhanahu wa ta'ala, ni aziz dhu intiqam, pia hizo anazo sifa hizo subhanahu wa ta'ala, kwa jichagulie mwenyewe. Qala wataarradha liighdhabihi wa iskhatihi wa intiqamihi, yeye mwenyewe amejiweka katika hali ya kupata ghadhabu za Allah na kukasirikiwa na Allah na kulipizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa an yasira ghadabuhu wa sakhatuhu fi mawdi'i ridah, hapa itakuwa ghadhabu zake na hasira zake katika sehemu ya kuridhia kwake. Wantiqamuhu wa uqubatuhu fi mawdi'i karamihi wa birrihi wa ataihi, na kulipiza kwake na kuadhibu kwake katika sehemu ya ukarimu wake na wema wake na kutoa kwake. Fastad'a bima'siyatihi min af'alihi ma siwahu ahabbu ilayhi minhu, kwa yeye mwenyewe amejichagulia yule mja kwa maasi yake Allah kuamiliana yeye kwa vile ambavyo havipendi kama vile tulivyotangulia kuvitaja, yani bimaana akaamiliana yeye kwa ghadhabu zake, kwa hasira zake na kukuadhibu kwake subhanahu wa ta'ala. Ni yeye mwenyewe ameitia hayo kwa maasi yake. Wa khilafu ma huwa min lawazimi dhati min aljudi wal ihsan, kwa yeye mwenyewe ametafuta vile ambavyo ni kinyume na vile vinavyolazimiana dhati yake na wema wake subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh hafidhahu Allah: والمرجو من الجواد الكريم سبحانه أن يمن علينا جميعا بفعل الأسباب المؤدية إلى نيل جوده وكرمه، وأن يعيذنا من الأسباب الموصلة إلى سخطه وعقوبته وانتقامه. فالجود جوده والمن منه والأمر إليه من قبل ومن بعد لا شريك له. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.